Ni ligi kuu nchini Kenya kirindima mubashara kabisa kutokea uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Wapo nyumbani leo mafande Kenya Police wakiwa na nia moja tu msimu huu wakiweza kutafuta ubingwa wao wa kwanza kabisa, lakini wageni ni Kariobangi Sharks zaidi. Itakuwa ni mara ya 8 wanakutana timu hizi mbili. Mafande Kenya Police waliweza kuondoka na ushindi mechi yao ya mwisho ya bila bila ndani ya uga huu wa Machakos Kenya Kayo, lakini itifaki zote za kabla ya mchezo zinafuatwa, zinazingatiwa. Salams zile za heri njema chini ya kocha Etienne Ndayiragije, mfumo wa 4-3-3, hakuna badiliko lolote, amesalia na kikosi kile kile. Kocha mkuu kwa upande wa Kenya Police, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Burundi, kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania bara atakuwa ni Etienne Ndayiragije akiweza kuiongoza vijana wa Kenya Police. Nafasi watashirikiana kwa ubora, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Philip Brooks FIFA referee, lakini mwamuzi msaidizi wa kwanza yupo Samuel Kuria, yupo mwamuzi msaidizi wa pili Selin Nyawira, lakini pia yupo mwamuzi wa akiba Susan Nyambura. Ni upande wa kocha William Muluya, mfumo wa 4-3-3, mabadiliko ni matatu vile vile, ikiwa Francis Yololo Memusi akichukua nafasi yake Ali Salum Omar, ikiwa ndiye kocha msaidizi wa Kariobangi Sharks. Kumbuka wanamkosa William Muluya Kanu. Philip Brook anasema yupo tayari, nasi tupo tayari kabisa. Karibu sana popote pale ulipo, tupo live, tupo mubashara ndani ya uwanja wa Kenyatta ndani ya Machakos. Ni ligi kuu, wapo nyumbani mafande Kenya Police wakiwa wamepiga nyekundu juu chini. Wageni wao wa leo ni vijana wa Kariobangi Sharks. Kigandemi cheza kule, Ndemi kule, Pau amecheza Jobo Chieng, Albin Manusra pa maelekezo kocha Etienne Ndayiragije, ulidunda mbele yake Jobo Chieng, inaletwa ndani huku, cheza kichwa kule, anakataa Byron Otieno, anauliza iliingia Clinton Kinanga, lakini goal line clearance yake Byron Otieno Ngolima kuweza kunusuru na kuokoa lango lake. Sebastiano Wekesa alienda kuicheza, lakini alikuwa pale pale kabla ufikie mstari ule wakati. Byron Otieno baada ya kutoka langoni na kukosa, Sebastiano Wekesa anamimina ndani kule, ameicheza lakini ameikamata Sebastiano Wekesa. Anakayo Ngava, walikuwa na msao Alvin Mangeni, hakuna alienda naye. Steve Biko wamepata mali. Isaac Otieno Wasambo ameikosa Wasambo, pressing yao ilifanikiwa. Isaac Wasambo akio wrestling. Abu Domar analeta ndani, cheza paraza kwa kichwa David Okoth Odhiambo. Devi mara ya pili anatoka bila mtu kumfuata. David Okoth Odhiambo meiparaza kwa kichwa, lakini Kinanga Okinyi akaja David Simiyu, Marvin Omondi na Bwire. Marvin analeta ndani, Marvin anaidaka na anasema ni goli, alidakia ndani Sebastian Wekesa, ilionekana kama cross. Marvin Omondi, nguvu mpya Marvin Omondi, maajabu yanatokea, aliishia kwenda nao ndani kipa Sebastian Wekesa. Wamenyanyuka mashabiki wa Kenya Police. Sebastian Wekesa anasema hakwenda nao ndani, alileta Marvin Omondi na Bwire, aliudaka hey, Sebastian Wekesa we aliudaka nje akaingia nao ndani kabisa.
Na goli limepatikana. Steve Biko analeta ndani, ametoka langoni Job Ochieng, nafasi ile anayo bado, Kigan ameikosa nafasi ile, alibakisha Kevin Kigandemi Zakayo baada ya kupambania David Ochieng, akaondosha Marvin Omondi na Bwire, lakini alitaka kuiplace pale. Kesha chuo Philip Brook anasema 95 zimetosha. Imekuwa ni mapambano ya kutosha. Job Ochieng amepata clean sheet yake ya 9, lakini Alvin Mangeni amezuia na kushambulia kwa wakati. Atakuwa na tabasamu Etienne Ndayiragije, lakini atakuwa anajiuliza maswali. Sebastian Wekesa Seba alifanya nini na kuingia na mpira ule ndani? Shuti lake Marvin Omondi na Bwire imewanyima alama zote vijana wa Kariobangi Sharks, lakini imewapa alama zote vijana wa Kenya Police. Imemalizika kutoka uga wa Kenyatta, kaunti ya Machakos. Mafande Kenya Police top of the table kwa mara nyingine tena, goli moja. Papa wa Kariobangi Shark Attack, Kariobangi Sharks 0. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabololo. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.